Sasa mchangiaji wa mwisho ni Mheshimiwa Kimei.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunivumilia. Nimeomba sana nichangie mapema na umenivumilia ukanipa fursa hii. Nakushukuru sana.
Sasa vipi, umekasirika uondoke au?
Naanza kwa niko vizuri Mheshimiwa.
Okay, asante.
Naanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa kutuletea bajeti ambayo ni nzuri sana na ni nzuri kusema kweli. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri Dr. Mwigulu Nchemba, naibu wake, katibu mkuu, manaibu wa katibu wakuu na timu nzima ya wizara kwa kazi nzuri, na niseme kwamba wamefikiria sana nje ya boksi wakati huu. Ndio sababu naona kwamba sera wanazotuletea ya matumizi na mapato ni sera ambayo ina vitu vipya, vitu ambavyo hatukuviona huko nyuma, na nasema kwamba kweli ninyi mmechapa kazi vizuri. Na nataka niseme kwamba nitaendelea kuwapongeza endapo watakumbuka kwamba tuna wananchi kule Kahe Mashariki ambao wanadai shilingi bilioni 5.2 kwa thamani ya mwaka 2013 ambao wametoa maeneo ya kujenga One Stop Inspection Center pale njia panda Himo. Nije kwenye bajeti yenyewe Mheshimiwa, niseme kwamba hii bajeti ni bajeti ambayo kweli imetengenezwa kwenye mazingira ambayo mimi nasema ni magumu, kwa sababu kuna vihatarishi vingi ambavyo havitabiriki. Vihatarishi vingi havitabiriki kutokana na uchumi wa dunia na uchumi hata uchumi wetu. Kwa hiyo naamini kwamba tutapitisha hii budget, lakini mimi naamini ni vizuri utekelezaji wake ukawa unafanya continuous risk assessment ili kujua kwamba je, ni kweli kwamba zile assumptions zitakuwa fulfilled. Kweli ni kwamba budget iko imebana, inaonyesha kuwa na fiscal austerity measures ambazo ni nzuri, na ndio sababu naona kwamba financing, ukiondoa ile rollover, financing inakuwa required na around 3% ya GDP, ambapo kusema kweli, kwa hivyo naona kwamba Ulaya sasa hivi UK wanatangaza inflation ya 11%, Marekani inflation iko juu 7%, na viashiria hivi vya interest rates kupanda, riba kwenye ile Fed Reserve rate ni 3.5%. Kwa hiyo inaonekana kwamba kwenye masoko ya kukopa, masoko ya international capital market, riba zitapanda sana na zitapanda sana, maana kwamba sio wakati wa kukopa, sio wakati wa kukopa nje kwenye masharti ya biashara, kwa sababu lazima tujiangalie. Na ndio sababu nikasema kwamba cha kwanza ni kuona kwamba kweli kuna mambo ambayo tumeweka, kwa mfano ukopaji wa 3 trillion, about 3 trillion kutoka kwenye masoko ya nje. Inawezekana baadaye tukaona kwamba pengine tusitishe, tupunguze miradi ile ya maendeleo, hususan ununuzi wa ndege nyingi sana. Mimi nafikiri ndege tunayoitaka sasa hivi lazima tumuombe Mheshimiwa Rais atuletee hiyo ndege ya mizigo, kwa sababu unahitajika, ndio big constraint ya kuexport bidhaa za bustani, horticultural products hazina, na kwamba hatupati kutoka nje freighters wa kutosha, kwa sababu pia uzalishaji wetu hautoshelezi kwa ndege za nje ziweze kuja na zitue mahali pamoja. Lakini tukiwa na kwetu itatoa Mbeya, hii Dar es Salaam iende Arusha, itajaa itapeleka nje. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba katika ubunifu niliona hapa ni kwamba serikali na timu ya finance wamegundua kwamba sasa hivi nadharia ya kuongeza tu kodi sio njia pekee ya kuongeza mapato ya taifa. Pia unaweza ukahamasisha matumizi. Kwa mfano, kama ni wanywa bia wanywe kwa wingi zaidi, kama ni watumia simu watumie kwa wingi. Kwa hiyo this time tunaona kwamba wamejaribu kuangalia namna gani waongeze volume. I think utapata mapato makubwa zaidi kwa kupunguza au kutokuongeza kodi za vinywaji, bia, vinywaji vingine pamoja na vinywaji vya baridi. Hawakuongeza. Mimi nawapongeza kwa sababu watu watatumia na volume zitaongezeka, na naamini kwamba mapato yatakayotokana na ile volume itakuwa ni vizuri. Unaona ile ya tozo tulizozungumza mwaka jana, tozo wamepunguza, lakini pamoja na kupunguza kidogo baada ya mkutano mwaka jana, mwaka huu wamepunguza ile tozo ya miamala, na naamini kwamba pia hiyo imetokana na ukweli kwamba matarajio ya makusanyo kutoka kwenye tozo ya hakufikiwa By more than 70% I think, kutokana na takwimu za TAMNOA. Kwa hiyo hiyo kupunguza huko kutasababisha watu waendelee kutumia na financial inclusion iendelee kupatikana kupitia hiyo. Lakini hatua nyingi zilizochukuliwa kwenye bajeti hii, Mheshimiwa Naibu Spika, zinalenga zaidi kuwapunguzia wananchi makali ya mfumuko wa bei ambao tunaona unatoka nje. Lakini nataka niseme hivi na nitoe angalizo kwamba tusipeleke matarajio ambayo hatutaweza kuyafikia. Matarajio kwamba tunaweza tukadhibiti mfumuko wa bei kwa sasa hivi, naomba tujaribu kuwaelimisha watu kwamba kwa nini huu mfumuko ni mgumu. Huu mfumuko sio ule wa kawaida ambao Benki Kuu wanaweza wakaenda tu wakasema tunapunguza ujazo wa fedha kwenye mzunguko wa uchumi wetu. Hawawezi, kwa sababu wakifanya vile sio source yake. Source ya huu mfumuko ni ugavi, ni upungufu, uhaba wa bidhaa duniani, na uhaba wa bidhaa unachukua muda. Kwanza kuongeza uzalishaji unachukua muda, kwa hiyo hata ufanyaji ni kitu kinachukua muda. Na pili, ili kuongeza uzalishaji lazima tuweze kutoa mikopo. Na hiyo mikopo ni ya kuwasaidia wale watu waweze kuanzisha miradi ile na kama kilimo wafanye. Lakini ukweli ni kwamba ukiongeza hiyo mikopo, maana unaongeza fedha kwenye mzunguko, maana yake unachochea demand. Kwa hiyo again hiyo inasababisha mfumuko wa bei uwe mgumu sana kudhibiti, kwa sababu ukiingiza hela ili watu wazalishe lazima itasababisha mfumuko. Lakini ukweli hatuwezi kuepuka hilo. Ina maana kwamba tukubali, hata kama mfumuko utaongezeka kidogo, lakini itakuwa ni temporary, transitory. Baada ya muda kidogo uzalishaji utakuja, maweseni utapata, alafu tutaanza sasa kushusha tena ule mfumuko. Lakini kwa sasa hivi wetu tusing'ang'anie sana hiyo. Sasa tuende kwingine, mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala zima la stabilization fund ya bei za commodities. Mimi nafikiri badala ya kufanya vile, mimi niende haraka niseme kwamba mimi nashauri wizara iangalie mfumo wa commodity price insurance. Sisi tulifanya kwa kushirikiana na IFC pamoja na Rabobank pale, wateja wetu wa pamba wakafaidi sana. Tutumie huo mfumo badala ya kuanza fund na kadhalika, hiyo inawezekana sana. Kingine kuna issue hii naamini kwamba kusema kweli hii ya Dar kutengeneza Dar es Salaam kama hub, na Mheshimiwa Naibu Spika ulizungumza jana ujuzi, naamini hiyo kitu cha msingi. Na hizi measures zilizochukuliwa sasa hivi za kupunguza hizi ushuru ili watu waweze kutrade kutoka Dar es Salaam zaidi badala na sisi ya kwenda Irani alafu mizigo inarudi kwetu, naamini kwamba hiyo itasaidia. Lakini kuna issue ya changamoto huyu mtu ana nani timekeeper, naona huyu timekeeper mimi naona ni wa kuaudit huyu, tumuaudit huyu timekeeper.
Asante kwa mchango mzuri.
Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja na asante sana.
Asante sana.